Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 6, tulikuwa tumeishia pale ambapo tuliona Jasmine akiwa anaamua kujiunga na timu ya kina Alfred Ma ili kuweza kumkomoa Amiri pamoja na Samira. Na mpango ambao alikuwa nao ni kwamba wanakwenda kumuua mtoto Junior ili kuweza kumkomoa Amiri pamoja na Preti. Hapo napata kujua kwamba Jasmine amechukua roho ya mama yake Bisara, huku mdogo wake Joina akiwa amechukua roho ya baba yao na akina Amili. Wewe subiri wefi. Uzuri hawajanishtukia leo, nilikuwa nimeenda pale na wakuta wakiwa wameletewa nguo na sisi tu tumeandaliwa pia. Ndugu yangu Joina akacheka karidhika, lakini mimi nikacheka usoni tu. Basi daima nguvu moja, tutashinda, tuunganishe mikono ishara ya ushindi. Alijibu Alfred, ndipo wote wakawa wamenyoosha mikono yao kuungana, Alfred, Jasmine, Anima pamoja na Sara. Walipomaliza wakajimiminia wine na kunywa huku wakiwa wanashangilia kwa jambo lao kwamba litakwenda kama wanavyotaka wao. Mamu Mahudi ndo mtunzi wa simulizi hii Yatapita Tu. Huu ni msimu wa pili ukiwa director niko nyuma mic kuwakilisha vyema kabisa kutoka pande hizi za Simulizi Mix Studios. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, Android application ni SMX App. Tuendelee simulizi yetu msikilizaji, tuendelee kuburudika na kula burudani ya kutosha. Hatimaye siku ya sherehe ilifika. Asubuhi wanafamilia wote waliamka. Kwanza palikuwa na dua maalum nyumbani hapo. Walikuwa wakimshukuru Mungu kwa kumpata kijana Junior, pia wanafamilia kukutana sambamba na kuwaombea wazazi wao ambao walishapoteza maisha. Baada ya dua hiyo kumalizika, ndipo Dr. Samila akafuata Plate pamoja na kaka yake ambaye ni Ameli. Kuna mtu amekuja hapa leo, naomba muonane naye pia kwa wema, naye anahitaji sana kuonana na nyie. Ameli na mkeo akawa amekubali na kuwa tayari kabisa kuonana na mtu huyo. Dr. Samila alimfuata mtu huyo na kurudi naye, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Bi Mwase. Preti alimtizama, alipata hasira sio kawaida. Wifi, sikuwa tayari kuonana na huyu aliyenipa maumivu, alinifanya mimi nimeishi kwa maumivu moyoni. Naelewa wifi yupo hapa kwa ajili ya kupata msamaha wako. Bi Mwase akapiga magoti mbele ya Preti na Ameli. Sina la kusema zaidi ya kuomba msamaha. Tafadhali naombeni mnisamehe sana, sikumchukua kwa nia ya kuweza kuwakomoa, hapana. Nilifanya hivyo kwa ajili ya kuweza kumtetea maisha yake. Nilizania kwamba hata kama ningetoroka siku ile nilipokuwa nimefungiwa naye na kumleta kwenu huku pia wangemteka tena. Ndio sababu nilikuwa nimekwenda naye mbali. Nilitamani kumrudisha, lakini nami sikubahatika kupata mtoto. Kadri siku zilivyozidi kwenda, alinivutia kukaa naye, walau nami pia nionekanike na mtoto. Naomba mnisamehe, nipo chini yenu. Alilia sana Mwase, hata Preti hasira zilimtulia na machozi yalikuwa yakimtoka tu. Mr. Amili alimuinua Bi Mwase na kusogea mpaka sebuleni wakaketi kwa ajili ya mazungumzo. Preti alikunjua moyo na kumsamehe Mwase. Walikumbatiana kabisa. Yote kwa yote, umemlea mwanangu, nina kila sababu ya kushukuru sana. Asante sana Mwase kwa kunikuzia mwanangu wa pekee. Na kuelewa sasa haukuwa na nia mbaya. Ikikupendeza turudi tena kijijini, tutaishi wote pamoja. Naamini Junior amekuzoea na bado nakuhitaji sana. Unatakiwa kula matunda yake kijana wako. Bi Mwase alifurahi na kuwashukuru Preti na Amili. Wakati huo Junior naye alikuwa pembeni akiwa anawatizama na kufurahi kuona kwamba wazazi wake walikuwa wamemsamehe Bi Mwase. Basi eneo la nje mazingira yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya sherehe itakayokuwa imeanza jioni. Awetu alikuwa zake chumbani, naye ndipo mara akawa amefika Junior akimbeba zawadi. Karibu Junior. Uko sawa Awetu? Yeah. Wapo mbele yangu lazima niwe sawa Junior. Nafurahi kusikia hivyo. Zawadi yako hii hapa, nguo ambayo nitapendelea kukuona ukiwa umevaa leo kwenye sherehe. Awetu alishangaa kuamini, ndipo Junior kama amemkabidhi zawadi ile. Awetu alifungua nguo, ilikuwa ni nzuri sio kawaida. Junior, mbona nguo nzuri sana utazani kwamba ni bibi harusi? Yeah, ndio nataka uchomoke nayo leo mpenzi wangu. Nimeipenda kwa ajili yako wewe. Awetu alimkumbatia Junior hadi machozi ya furaha yanamtoka. Siamini na kuona kabisa ukweli bado unanipenda Junior wangu. Sijali chochote kile, naamini kwamba unanipenda sana. Huo ndio ukweli, hakika nakupenda tena sana. Endelea na maandalizi. Nasubiri kuona kwenye hilo vazi pia. Ondoa uoga wako leo. Utacheza mbele za watu watakao kuwepo. Siwezi kucheza mimi Junior, nitaona aibu sana. Walifurahi wote hapo pamoja, kisha Junior akawa ametoka kwani alikuwa kitu na baba yake. Masaa alikwenda na hatimaye muda uliwadia jioni ambapo wageni waalikwa walikuwa wameanza kuingia. Wachezaji mpira wa zamani walikuwa wamemiminika nyumbani hapo, marafiki wa Plate akiwemo Noera ambaye alikuwa amesomaga na Plate. Walifika watu wengi sana.
Na kukuta maandalizi mazuri kuanzia watu wa kuwapokea na kuwahudumia. Uliwadia muda na wanashughuli kutoka nje hapo kwa ajili ya shughuli kuanza. Alianza kutoka Amiri akiwa na mkewe Pleti. Kisha walifuata Dr. Samila akiwa na mumewe Mr. Pasco. Baadaye akatoka Jasmine akiwa na Joina. Baadaye sasa walifuatia Junior akiwa na Nuru kama watoto wakubwa. Sasa wageni waalikwa wakasimama na kucheza pamoja kufurahi, huko Junior akiwa ndiye kama mwenye party. Jasmine aliangaza akaona watu wote tayari walikuwa wameshatoka. Hakuna mtu eneo la ndani ambapo ndipo kulikuwa na vyakula na vinywaji. Aliinuka haraka na kuingia mpaka ndani. Alifika mpaka katika meza ambayo ilikuwa imewekwa champagne na glasi kwamba itafunguliwa na Junior mwenyewe. Jasmine akatoa simu yake ambayo alikuwa ameificha akaweka kidogo kwenye glasi. Alipomaliza kaikunguta na kuirudishia. Alijua lazima itakuwa imebakia kwenye glasi ikichanganyikana na hicho kinywaji, basi Junior hatachukua muda. Jasmine alimaliza na kuondoka zake, lakini kumbe wakati anafanya hayo yote ndani alikuwa bibi Awetu. Bado hajatoka, alikuwa akisumbuka kutembelea viatu virefu vilikuwa vinamshinda. Sasa alipokuwa akihitaji kutoka ndipo akamkuta Bi Jasmine akiwa anafanya hayo. Awetu alijibana mahali akatazama mwanzo mpaka mwisho. Shangazi alikuwa anafanya nini? Mbona kama alikuwa anajificha hivi? Awetu hakuweza kupata majibu, ndipo akaona wahudumu wakiwa wameingia na kubeba ile sahani ambayo ilikuwa na kinywaji kile na glasi ile Junior akafungua sherehe. Awetu ikabidi naye pia sasa atoke mpaka nje shughulini. Alisikia MC akiwa anatangaza, Junior, wazazi wako wamekuandalia hiyo champagne, unatakiwa kuweza kuifungua na kuanza kunywa wewe mwenyewe. Ni ishara kwamba unafungua maisha mapya na ukurasa mpya. Makofi na vigelegele tafadhali. Watu walicharuka bwana kwa kupiga makofi. Junior akapokea na kuanza kuifungua. Hakuwa mwenyeji sana wa hivyo vitu, ndipo Nuru alielewa haraka sana kama inuka na kwenda kumsaidia. Nuru aliifungua na kumimina katika ile glasi. Ayaanza kunywa Junior, kupokea upendo huo wa wazazi wako na kisha utampatia na Nuru. Jasmine kuona vile akafurahi, akaona sasa mbona kama bahati kuua ndege wawili kwa jiwe moja, yani kama wote watatumia glasi ile. Nuru alikuwa rashi sana naye kutumia glasi ile ile kwa sababu wote ni ndugu na alikuwa amependelea amnyoshe ndugu yake huyo. Watu walipiga makofi, hata wazazi walifurahi sana, wao wakizania kwamba ni upendo ambao alikuwa na watoto wao. Amila kamshika mkono dada yake Samila. Watoto wetu nao wamekuwa na upendo mkubwa sana. Mashallah, na wa hivyo kaka tena wamependezana zaidi yetu sisi. Walifurahi sana. Alianza Nuru kumnyosha Junior. Taratibu alikuwa akimnyosha akimtamkia maneno. Hakika familia yetu sasa ina furaha sana kukupata wewe kakaangu. Tunakupenda familia yote, karibu katika maisha yetu kama kiongozi kwa sisi watoto. Makofi na vigelegele yalifurika, lakini kabla Junior hajanywa mara glasi ikapigwa na kuanguka pembeni. Watu wote walishtuka. Aliyefanya hivyo alikuwa si mwingine ni bibi Awetu. Wanafamilia walihisi kwamba ni wivu ndio ambao ulikuwa unamsukuma kufanya vile. Hata Junior hakutegemea kama Awetu angeweza kufanya vile. Samahani, nilikuwa napita na hivi viatu virefu hapa nikaangukia, nadhani viatu hivi, alijibu Awetu, kisha akawa amevua viatu na kurudi zake ndani. Alipofika ndani, binti aliangua kilio, maana hakutegemea familia wangeweza kumfikiriaje. Basi eneo la nje ililetwa glasi nyingine na shughuli ikaendelea. Watu walifurahia muda wa chakula, walikula na kufurahi kwa pamoja. Mary pia alifika shughulini na kubahatika kucheza na Junior kufurahi wakati wa Awetu yuko ndani. Ilikuwa kweli kusudia kumuumiza Awetu kama kawaida yake, akawapiga picha. Kufikia saa 3 usiku mapema shughuli ikamalizika na watu wakawa wametawanyika. Wanafamilia soka wameingia ndani wakiwa na hasira dhidi ya Awetu kuwazalisha mbele za watu. Huyo ana lolote vile, ni wivu tu kuona kwamba Nuru anamnyosha kinywaji Junior. Ina maana kwamba hajui kama hawa ni ndugu au kututia aibu tu. Yaani sijui hata katokea wapi huyu bwana, atarudi kwao. Aliongea kwa hasira sana Platini, ndipo hata Dr. Samila alimuunga mkono. Waliagiza Awetu aitwe haraka sana. Awetu alifika na kupiga magoti kuomba msamaha. Wewe usilete wivu ajabu ajabu, huyo Junior kama amepanga kuoa atakuoa tu. Kaa kwa utulivu na sio wivu wako hapa mpaka ndugu zake ndo nini sasa? Hii familia kubwa umetuzalisha sana alafu unasingizia viatu, ulituma uvae viatu virefu. Alifoka Dr. Samila huko binti Awetu akiwa analia tu, alitamani kusema alichokuwa amekiona, lakini akawaza vipi ikiwa Jasmine hakufanya kwa lengo baya, akaonekanika alikuwa amemfikiria vibaya shangazi. Naombeni mnisamee wazazi wangu, haitajirudia tena. Shilwage mara moja moja tu. Hapa ulishatutia aibu, hatujui sasa watu watatuzungumziaje huko.
Awetu alibaki akilia sana. Mr. Amili ndipo akamemtaka kijana wake Junior amchukue na kumrudisha chumbani kuashiria kwamba yaishe yale. Bibi Jasmine naye akarudi nyumbani kwake akiwa na hasira sio kawaida. Mpango umefeli. Kuna mshamba mmoja ajui kutembelea viatu virefu. Si ndo kapamia glasi pale ikaanguka. Yaani nimechukia sana. Alfreda akasimama ndipo akamwambia dada yake, basi dada, mara ya kwanza amepona. Uzuri ni kwamba hajakabidhiwa urithi wa Mheshimiwa Gombwe. Ngoja tumuandalie jingine tuone. Sawa, tupange mpango mwingine hapa kwa haraka sana. Hakukata tamaa, bado alikuwa anapanga ambapo shabaha yao ni kumua Junior. Upande wake Awetu alifika chumbani akiwa bado analia tu, huko Junior akimbembeleza. Basi Awetu, yameisha bwana. Imeshatokea, nyamaza. Junior sikufanya kwa nia mbaya, kuna kitu nilikiona ndo maana siwezi kusema pale mbele za watu. Nimwosha Jasmine yule akiweka kitu katika ile glasi wakati wote mlikuwa mmetoka nje. Tena huko akiwa anachungulia tu kama anaibaiba hivi. Niliogopa sana. Junior akashtuka maana yeye hajui kiundani kama Jasmine ana ubaya naye. Wewe Awetu, una uhakika? Ni kweli kabisa, nisingefanya kitu cha ajabu kiasi kile. Junior akaona hapana. Akatoka mpaka sebuleni alipo mama yake na watu wengine. Wazazi wangu, baba na shangazi, mniambia kwamba shangazi Jasmine mmechangia naye baba, mbali na hilo ana chuki na mimi. Hata wazazi walikuwa wameshangaa wakati huo Junior akiwa anataka kufahamu hilo ili aunganishe na kile alichokuwa ameambiwa na Awetu. Si unaelewa msikilizaji? Bipleti alisimama na kumsogelea kijana wake. Kwa nini unauliza hivyo mwanangu? Kuna kitu ambacho hakipo sawa labda umegundua au? Ndiyo mama, kumbe Awetu hakufanya makosa kuja kuangusha ile glasi, kasema kwamba alimuona shangazi Jasmine akiwa anaweka kitu kwenye glasi huku akiwa anaangaza kama siri hivi. Wote walishangaa, ndipo Dr. Samila hakutaka hata kusubiri, akaingia kwenye chumba akavaa gloves mikononi na kutoka mpaka nje eneo la kuweka uchafu, kwani ile glasi ilikuwa imeokotwa na kuwekwa humo. Dr. Samila akachukua ile glasi, vipande vya glasi na kuviweka pembeni. Akaingia ndani, kuna maji ya dawa hivi, akawa amechukua na kuja kumwagia katika kipande kile cha glasi. Lengo ni kupata uhakika ni kweli au si kweli. Basi maji yale yakabadilika rangi, ni ishara tosha kwamba ni kweli kile alichokuwa amekisema Awetu. Wanafamilia wote walikuwa wakimtazama Dr. Samila, ndipo akawaambia, ni kweli Jasmine aliweka sumu, tena inaonekana ilikuwa ni kali sana. Ni Mungu tu kamtuma Awetu kumwokoa Junior, na ni wazi kabisa alimkusudia Junior. Wote walishangaa Preti mpaka tumbo la serikali limemkamata. Alifikiria mbali kwamba ingekuwaje kama Awetu asingemuona, ina maana kwamba furaha ingebadilika na kuwa maumivu. Jasmine, nimemkosea nini mpaka alikuwa anataka kumuua mwanangu? Haya yote angenifanyia sasa hata mimi na sio kwanza kumfanyia mwanangu. Wifi, kweli ulikuwa umemwekea wasiwasi tokea siku za nyuma, unakumbuka? Hakika sio mtu mzuri. Basi haina haja ya kuweza kusubiri, tutoe taarifa polisi tukamshtaki. Ushahidi huu hapa kabisa wa glasi na Awetu ni shida aliyemuona. Alijibu Dr. Samira, na ndipo Pasco na Amili kama wanaume walitoka kuanza mchakato huo. Basi waliosalia wakarudi ndani sasa kumuita Awetu wazungumze naye, ikiwemo kumuomba msamaha kwa jinsi walivyomfokea na kumfikiria ni wevu. Awetu, ubarikiwe sana kwa kuamua kujidhalilisha mbele za watu, si tu kumwokoa Junior bali mpaka Nuru pia. Hapana shida wazazi wangu, kubwa tunashukuru tumefanikiwa kwa msaada wa Mungu pekee. Alikuwa amenitisha kumuona anafanya vile huku akiwa anaibia anatizama watu, ndicho ambacho kiliniogopesha sana. Ni kweli hakuwa na nia njema. Hakuwa na nia njema nasi, basi tunampeleka polisi na wewe utakuwa ni shahidi mahakamani. Awetu alikubali, ndipo yaliisha, lakini hasira alizokuwa nazo Pleti juu ya Jasmine hawezi kuzielezea hata kidogo. Usiku ule Jasmine alikuwa ameshalala nyumbani kwake, ndipo walifika jeshi la polisi na kugonga mlango. Mlinzi aliwakaribisha wageni wale na kisha alikuwa ametoa taarifa ndani kwamba wenye nyumba walikuwa wanahitajika. Alitoka Jasmine akiwa na mume wake na ndipo wakakuta jeshi la polisi. Jasmine yupo chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi, unahitajika kituo cha polisi. Mimi nimefanya nini usiku? Umeshuhudia ukiwa unaweka sumu kutaka kumua kijana Junior. Maelezo zaidi tunatoka kituoni sasa hivi. Mama Jasmine ilibidi aingilie kati. Na mimi ni mkuu wa kituo cha hapa kati, haya masuala yanazungumzika na sio ghafla na hii. Hii kesi imemkalia vibaya sana mke wako kwa sababu ina ushahidi, hatuna cha kuzungumza. Twende kabla hatuja kuchukua kinguvu. Baadhi ya majirani wakawa wameanza kutoka kuangalia nini ambacho kimetokea. Jasmine hakuwa na jinsi, aliomba kurudi ndani akavae nguo vizuri. Alifika kaingia chumbani kwa kaka yake mke na mkewe ambao nao walikuwa wako dirishani wakiwa wanaangalia. Kaka, umeniponza kakaangu.
Nimekamatwa bila shaka ni yule msichana ambaye nilikuwa nimewaambia kwamba alivunja glasi, kumbe haikuwa bahati mbaya, alielewa alichokuwa nakifanya. Nisaidie kaka. Sawa mdogo wangu, sitaruhusu bali kupate. Huyo msichana ndiye bila shaka atakuwa shahidi sasa, tutamuua, utatoka tu sawa? Sawa kaka, nakutegemea sana. Jasmine akaondoka na kuongozana na polisi hao. Sasa mume wa Jasmine alikuwa amepata hasira, ndipo naye akamfuata shemeji yake Alfred. Nini ambacho kinaendelea ni kwamba mlikuwa mnafahamu au? Mke wangu ameanza lini tabia hii? Wale ndugu zake. Shemeji, hakuna ajuaye kama kweli Jasmine amefanya hivyo. Kuna mengi ambayo huyafahamu kuhusu hii familia yetu. Kiukweli Amiri na wenzake wanatuchukia sana sisi. Yote kwa sababu ni mali alizokuwa ameacha Mheshimiwa Gombo baba yetu. Hapa sasa wanatutafutia chokochoko tu baada ya kesi ya Sala mwanangu kuisha, wanatutafutia nyingine. Mke wangu aliwahi kunisimulia kwa uchache sana, naanza kupata picha sasa. Tutajua nini cha kufanya hakika. Mama Jasmine Afande Gerard ni kama alimuelewa Alfred akaamini kwamba kweli hizo familia mbili zina matabaka na ndio maana wamemsingizia mkewe. Basi siku tatu zikapita, ndipo siku hiyo asubuhi Junior akawa amejiandaa ili aelekee chuoni, wakati akiwa anapelekwa na gari na dereva ambaye ndiye kama mlinzi wa kuwa anamlinda kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Plate ndiye alikuwa amefanya hivyo kama njia ya kuweza kumlinda mwanae baada ya kuona kwamba anawindwa sana. Baada ya watu kutawanyika, ndipo walibakia wafanyakazi watatu na bibi wetu. Siku hiyo wafanyakazi walikuwa na ratiba ya kwenda supermarket kufanya shopping ya pale nyumbani. Awetu naye kutaka kubaki alikuwa ameomba kuungana nao, hivyo sasa walikwenda wafanyakazi wawili na Awetu. Walitumia usafiri wa pale nyumbani ambapo ulikuwa umewapeleka mpaka supermarket kununua mahitaji yote. Walifika kachakula kilichokuwa nakitaka. Sasa wakati wanatoka kurudi kwenye gari, ndipo mara Awetu akamiminiwa risasi karibia tatu. Binti pale pale anguka chini na damu zikaanza kumvuja. Watu walijaa sehemu ile kujaribu kutoa huduma ya kwanza na hakuonekanika huyo mtu aliyekuwa amefanya tukio hilo. Lakini kwa mbali eneo la gorofani ndipo alikuwepo Mr. Gerald sambamba na Alfred. Kumbe wao walikuwa wakimfuatilia Awetu, maana walikuwa wameambiwa kwamba ndiye shahidi. Sasa waliwaona wakiwa wanatoka mpaka walipokuwa wamefika supermarket, na wao kama wametafuta mahali pa kukaa ambapo patakuwa ni pazuri kuweza kumpiga pasina kuonekana. Walipata jengo moja refu, wakawa wameingia kama watu wenye uhitaji wa jambo moja. Moja kwa moja wakawa wamefika juu kabisa tayari kwa ajili ya kazi. Mr. Gerald alikuwa na silaha na alikuwa ameweza kumlenga vizuri sana na kazi ikawa imefanikiwa. Huyu hapo ni Alfred, ushahidi tumefuta, tutampa nafasi mwanasheria wetu kuweza kuwabana wale, na hapo kesi itakuwa haina nguvu tena. Asante shemeji kwa kuwa upande wetu. Leo shemeji, watu kama hawa wenye pesa hufanya vile wanavyokuwa wanataka kukomoa watu, sasa tutawakomesha. Alfred alifurahi kuona kweli amepata msaada. Wakati huo Junior naye alikuwa zake kule chuo, muda wa kunyesha pamoja na Meli, lakini ghafla kikombe kikamponyoka na kuanguka chini. Kilifika chini kikavunjika. Ilikuwa sio ishara nzuri kwake. Asamira alipoona Junior kikombe kimeanguka, alafu ni kama vile alikuwa ametulia, ikabidi amshtue. Junior, basi relax, nakuletea chai nyingine. Hapana. Usijali Meli, najihisi kama vile kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sina amani kabisa ghafla tu. Imani hizo Junior. Usijiamini sana, utakuwa sawa tu, okay? Asio kirahisi. Nadhani siwezi kabisa kuendelea kupata chai. Naenda darasani. Junior aliinuka na kuondoka zake. Meli alibaki kana mtizamo kwa tabasamu tu. Siku si nyingi utakuwa wangu Junior. Nitakumiliki mimi, utakuwa wangu, alisema binti huyo. Wakati huo kesi ilikuwa imeshafikishwa rasmi mahakamani na kupangwa siku ya hukumu, ambapo zilikuwa ni siku mbili mbele, kwa kuwa ushahidi ulikuwepo, hivyo haukuhitajika mlolongo mrefu. Wakati huo haraka ilifika ambulance ambayo ilikuwa imeitwa na wale watu pale nje ya supermarket, wakawa wamemchukua Wetu na kumpandisha kwenye gari. Wafanyakazi wale akiwemo Zuu ndipo wakawa wameshika simu na kumpigia Dr. Samila kumpa taarifa. Wakati huo Dr. Samila alikuwa yuko pamoja na Plate, Mr. Pasco na Mr. Ameli wakiwa wako mahakamani, na ndipo wakawa wamepokea simu na kupata taarifa zile. What? Alishtuka Dr. Samila, alihisi kuchanganyikiwa. Alikata simu na kuambia wenzake hicho kilichotokea na wote walishiwa pozi. Hakukuwa na jinsi zaidi ya wao kuenda hospitali kujua hali ya Awetu, japo kwa jinsi alivyokuwa ameelezewa ni kama Awetu hayupo tena. Wakati wakiwa wanatoka ndipo Fred akiwa na Mr. Gerard Nao pia walikuwa wakifika kama watu wa upande wa Jasmine kujua kinachoendelea, hivyo hivyo alipishana kwa namna hiyo. Baada ya muda Junior naye alikuwa zake darasani amejinamia, ndipo Mary akamfuata. Junior, please kuwa sawa, usiwe hivyo. Sielewi kabisa Mary kwamba kuna nini ambacho sipo sawa. Pale pale ndipo Junior akapigiwa simu na babake Mr. Amili. Junior akapokea na kupewa taarifa zile ambazo zilimchanganya sio kawaida. Junior alitoka darasani hapo huku akiwa analia sana. Hata Mary alipokuwa amehisi kwamba kuna shida aliamua kutoka naye na wakafika wote mpaka nje kwenye gari wakapanda, na Junior akamwelekeza dereva hospitali ya kwenda. Junior hakuweza hata kuhadithia. Uso wake ulikuwa ni mwekundu kwa shauli ya kulia tu. Baada ya muda alifika mpaka hospitali kuangaza, aliwaona wazazi wake wakiwa wamekaa tu, wengine wakiwa wamesimama huku nyuso zikiwa zina huzuni kweli kweli na wengine wakilia kabisa. Junior ndipo akamsogea naye karibu, lakini akapokelewa na kilio kutoka mama yake. Awetu jamani, alikosa nini binti wa watu jamani? Ui. Junior alisogea nyuma kwanza na kumkazia macho mama yake. Awetu, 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 amepatwa nini Awetu? Mama Awetu amepatwa nini? Brett ndipo alimtizama kijana wake na kumshika mashavu na akamwambia, "Eh bana, Ni majira ya usiku kiasi cha saa 2 ambapo alikuwepo kijana Junior akiwa amejinamia eneo la pembeni pale hospitali alipokuwa amelazwa mpenzi wake Awetu. Mara alifika binti Mary akiwa amebeba kikombe cha chai ya moto. Tafadhali, hapa nje kuna baridi sana. Na kuomba kunywa hii chai wala hata upashe tumbo moto. Haujala kitu chochote kutoka asubuhi. Mary, kama utojali rudi nyumbani kwenu, ni usiku sasa. Umekuwa na mimi kutwa nzima, asante, sina hamu ya kula kitu chochote kile. Nafahamu, lakini nami pia sina furaha ya kuondoka na kuacha ukiwa katika hali kama hii. Junior, umekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Umenipa faraja sana na mimi nitakuwa kufanya hili. Nafahamu Mary, na asante sana, lakini kwa hili siwezi kabisa kufanya kitu chochote kile. Mwili wangu umekosa nguvu Mary. Mary alishusha kikombe kile chini na kumkumbatia Junior kwa kuyahisi maumivu aliyokuwa nayo. Walikaa pale na kweli usiku muda ulizidi kwenda, ndipo Mary hakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka tu, kwani tayari ilikuwa ni usiku sana. Junior akabaki akiwa analia tu. Alikumbuka maneno ya mama yake mara ya mwisho alipomwambia kwamba Awetu na hali mbaya sana, daktari amesema kwamba risasi alizopigwa zilikuwa zimempata sehemu mbalimbali, yupo ICU, uwezekano wa yeye kupona ni mdogo sana, na kama akipona basi hatakuwa sawa, jiandae kwa chochote kile. Hivyo ndivyo Junior alivyoambiwa na mama yake. Mara baada ya Junior kupata taarifa hizo, alikimbia hovyo kwa namna fulani, alikuwa amechanganyikiwa sio kawaida. Mary ndiye alikuwa yuko nyuma yake akiwa anamfuata kila alipokuwa anakwenda. Alimtuliza na mpaka akarudi hospitali. Junior hakuwa akizungumza na mtu, alikuwa peke yake peke yake tu mpaka usiku. Sasa hapo alipokuwa amekaa Junior ndipo alikuwa amefika babake Mr. Amir. Junior, kijana wangu, najua jinsi gani unavyojisikia. Hakika nimeona upendo kwa wetu, tuzidi kumwombea tu. Baba, mtoto wa watu maskini, naanzaje kwao wakijua nitakuwa katika hali gani? Kwa nini hili limempata wetu? Afadhali hata kama ingelikuwa ni mimi baba. Basi natosha Junior, jikaze kijana wangu, shupavu, omba kwa imani na upendo. Upendo wa dhati ni dawa kwa yule ambaye umpendaye. Kama kweli unampenda wetu, omba kwa imani, hakika atapona tu. Junior alimtazama babake usoni. Baba, ni kweli unachoniambia? Ama hakika Junior. Junior ndipo kama mkumbatia babake na maneno yake aliyokamwambia alimpa nguvu kubwa sana. Pale pale akainuka na kuondoka sehemu ile, hata babake akabaki anamtizama tu. Upande wa nyumbani walirudi Dr. Samira nao wakiwa na majonzi hayaelezeki. Namuonea huruma sana kijana wangu Junior. Hayupo sawa. Wifi kubwa amebaki baba yake na mjomba wake pia, hao watahakikisha kwamba Junior anakuwa yuko sawa. Lakini hata ukamfanyia hivi mtoto wa watu. Je, asipopona siri itakuwa ni balaa jingine ile? Wifi, mimi tunachanganyikiwa kabisa, mtoto wa watu jamani, aisee. Hana makuu kabisa na mtu, kwa nini sasa? Lakini itabidi kesho tumhamishie hospitali kwetu. Walibaki nasikitika, ndipo mara alifika binti Nuru. Mama, shangazi, poleni sana, nimeshtuka sana, nimepata hizi habari, wacha niende hospitali nikakae na Junior. Hapana, yupo baba na mjomba wako huko, sisi tubakie tu nyumbani, wote hao wanamwangalia Junior. Sawa mama, basi asubuhi tutaenda kumuona Wetwe. Sawa.
Nuru akaenda chumbani kwake, lakini cha ajabu alipofika alifurahi na kurukaruka kabisa. Lolote bali kukute Awetu, yani laiti kama ningemjua aliyekuwa amefanya hivyo basi ningemzawadia. Lakini ni nani? Au ni mamdogo Jasmine? Inawezekana kwamba baada ya mamdogo kujulikana kwamba alikuwa ameweka sumu, anapelekwa polisi, anaweza akawa ndiye aliyekuwa ameshirikiana na wenzake kuweza kutaka kumuua Awetu ili kupoteza ushahidi. Sasa mbona akina mama na shangazi hawajawaza hili? Mimi nahisi hivi. Lakini hapana, siwasanui, maana kuumia kwa Awetu nami pia ni mafanikio makubwa sana kwangu. Alijisemea binti Nuru. Ina maana kwamba kweli akawa ni wa kwanza kuhisi ukweli uliokuwa umetendeka, lakini kutokana na kwamba naye pia alikuwa na kisa na Awetu, aliona haina haja ya kuweza kusema kwa wazazi wake kama hawajafikiria wenyewe hilo. Basi kama hivyo. Wakati Junior Amili alikuwa amefika mpaka katika nyumba ya ibada, akaingia siku hiyo maalum kwa ajili ya kumwombea Awetu. Alifika akaswali na kuelezea maombi yake juu ya afya ya Awetu. Aliomba Junior huku machozi yakimtoka mpaka baada ya muda usingizi ukampitia kalala zake pale pale. Basi siku iliyofuata asubuhi, Dr. Samila akiwa na wifi yake Plate pamoja na binti Nuru walifika hospitali ambapo walihitaji siku hiyo kumuhamisha Awetu kutoka hospitali iliyopo mpaka hospitali ya Gombwe kwa ajili ya uangalizi wa karibu zaidi. Kufika walikuwa wamemkuta Mr. Ameli na Mr. Pasco, hata naye Junior alikuwa ameshaamka na kuwa pamoja na wazazi wake. Gari ya ambulance kutokea hospitali ya Gombwe ilifika na kumchukua Awetu akiwa bado hajaamka, anapumua kwa mashine. Waligawana wale ambapo Plate ikabidi aende kazini pamoja na Mr. Pasco. Halikadhalika Mr. Ameli naye alihitaji kwenda kuangalia biashara zake. Binti Nuru naye alikwenda zake chuo. Sasa walibakia Dr. Samira na Junior ndo ambao walikuwa wamefika mpaka Gombwe Hospital na kumweka Awetu katika wodi ya uangalizi kabisa. Junior, anajua alinayopitia, lakini unatakiwa kwenda chuo. Zingatia mafunzo yako huko. Awetu nimemhamishia hapa kuonesha kwamba nitakuwa naye karibu sana, hivyo nenda kasome, jikaze. Shangazi, najisikia vibaya sana, nahisi hata hiyo nguvu ya kusoma yenyewe haipo kabisa. Naelewa mwanangu, lakini hata hivyo mimi shangazi yako nipo hapa namwangalia Awetu, sawa? Sawa shangazi, naomba utakuwa unanipigia simu kila jinsi ambavyo anaendelea. Sawa. Samila alimkumbatia kwanza Junior kumfariji na kumpa nguvu, ndipo Junior naye akaondoka kwanza kurudi nyumbani kujiandaa aende chuo. Preti alifika mpaka kazini kwake, kule ndipo alikuwa anahitaji kuipeleka kesi yao mbele kwa sababu shahidi walikuwa wanamtegemea ambaye alikuwa ni Awetu amelazwa hospitali. Madam Preti, bila shaka unafahamu taratibu zote kwamba hautakiwi kukandamiza upande mmoja, sio? Sawa, mtasema shahidi upande wa mshtaki amepata matatizo, tunakuwa tunakandamiza upande ambao hauwezi kujua kama jiandaa vipi. Kuuma kunajulikana, lakini pia lazima kazi iendelee. Kesho kesi inatakiwa kusikilizwa, mwenye haki apate haki yake. Kwenye maelezo palikuwa pameandikwa kwamba yupo shahidi atakayekuwa amekuja kuhojiwa hapa na wanasheria wajiridhishe kama kweli anachokisema, kwa maana asipokuwepo ndo basi tena. Preti alibaki kwenye wakati mgumu sana, maana ombi la kupeleka kesi mbele ilishindikana. Mwenzake alikataa kabisa kumsikiliza hata kwa kutoa rushwa. Hakimu aliyekuwa amekabidhiwa kesi ile alikuwa anaitwa Mr. Emmanuel. Huyu alikuwa na ukaribu sana na Afande Gerald, ndiye alikuwa amempa uhakika kwamba kesi ya kina Preti haitakuwa na nguvu kwa sababu shahidi alikuwa muahidi atakuwa hayupo. Mr. Gerald pia alikuwa amempatia pesa hakimu Emmanuel kuhakikisha kwamba anamfungia vyoo Preti, asimpe nafasi kwa atakachokuwa ametaka kukifanya. Kwa maana bado mipango ya kina Preti ilikuwa ikiendelea. Siku ile ilikwenda mpaka jioni ambapo Junior alipokuwa ametoka chuo alikwenda hospitali kumtazama Awetu wake, lakini bado binti alikuwa hajafumbua macho. Junior alibaki akiwa anamwombea tu Awetu imani zake zote. Sasa usiku huo Pleti ndipo akawaeleza wenzake kwamba kesi yao watashindwa kwa kukosa ushahidi. Kwenye maelezo tulisema kwamba yupo mtu ambaye alikuwa amemuona na alikuwa anatakiwa awepo mahakamani. Wapelelezi wa serikali wa kuchunguza kuona kama anachokisema ni kweli au la. Nimejaribu kuzungumza na Mr. Emmanuel, amekataa kunisikiliza kwamba lazima tu tuendelee na mahakamani tukashuhudie kushindwa kwetu. Aliongea kwa huzuni Pleti, na hata wenzake pia wote walibakia kimya.
Sawa, na hili litapita, tutendeni na picha za Awetu akiwa kwa hospitali, tutaonesha kwamba anaumwa, hawezi kufika. Mtu wa ushahidi wetu nadhani kwamba itaweza kusaidia. Alitoa wazo hilo Dr. Samira, ndipo kama aliona kwamba ni afadhali linaweza kufaa kwao. Siku ilifika ambapo nyumbani kwa Afande Gerard, yeye ndiye ambaye alikuwa yuko upande wa mashtaka wa mshtaka, wengine wote walikuwa wanahitaji kubakia nyumbani. Kila kitu kimekwenda sawa na kuhakikishia mke wangu hatafungwa, tutarudi nyumbani. Na kuamini sana shemeji, hakika utakuwa umetusaidia sana, tuko pamoja na wewe. Mr. Freddy alimpa mkono kumpa nguvu shemeji yake huyo. Wakati wa Samira na familia yake wao walikuwa wameanzia hospitali kumjulia hali ya Wetu ambaye bado alikuwa hajaamka. Walimpiga picha na kuomba pamoja juu ya Wetu, ni kisha wakawa wameondoka zao. Hospitali alibakia Junior akimwangalia Wetu wake, hakuweza kwenda mahakamani. Walifika mahakamani na familia ya Samira yote walifika na kuingia mahakamani. Kesi yao ilianza kusomwa na akahitajika shahidi. Mr. Amini ndipo kama ameonekana na picha ya Awetu, walikwenda kumpiga siku hiyo asubuhi. Shahidi wetu alipatwa na ajali, anaumwa hivyo tunaomba mahakama tukufu kusogeza siku mbele kwa ajili ya kuangalia afya yake mtuhumiwa wetu. Hilo haliwezekani. Mtu mmoja akwamishe kazi, kesi itafutwa kwa ajili tu ya kukosa ushahidi. Aliongea hakimu mkuu pale, ndipo mara wakawa wamesikia sauti ya mtu kutokea mlangoni. Niko hapa shahidi, nimekuja. Watu walishangaa, ndipo kugeuka nyuma. Aliyekuwa nyuma yao alikuwa ni binti ya Wetu akiwa amekaa katika viti vya wagonjwa akiendeshwa na Junior. Waliingia mpaka ndani kabisa ya mahakama huku wakiwa wanashangaa tu kwamba ghafla tu Awetu ameamka, hali ya kwamba alikuwa amemwacha amelala na akiwa anapumulia mashine. Wewe sema kivumbi leo. Sawa msikilizaji, ngoja tucheki mambo yalivyokwenda. Unaambiwa kwamba Junior alimsukuma Wetu katika kiti. Alichukua amekaa na kuingia naye ndani, akawa amekaa sehemu husika kama shahidi. Mwanasheria mmoja wa serikali akasimama na kumsogelea kwa ukaribu Awetu. Alimwapisha kwa imani yake, kisha ndipo akaanza kumuuliza maswali. Awetu kwa kuwa alichokuwa anakizungumza ni ukweli, hakuwa hata na chembe ya kuweweseka. Akaeleza kila kitu jinsi ilivyokuwa, na ndipo sababu yeye akaenda kuvunja glasi na vipimo, majibu ya glasi vikathibitisha kweli palikuwa na sumu. Akikalia soma kesi akamjihakikishia vile alivyokuwa anataka, na mwisho akatoa hukumu ya kumwadhibu mshtakiwa Jasmine Gombwe kifungo cha miaka 40 jela kwa kosa la kutaka kuua. Ilikuwa ni huzuni na majuto makubwa sana kwa bibi Jasmine, ndipo pale pale alianza kulia, kupiga magoti kuomba msamaha, lakini hapakuwa na kumsikiliza. Hivyo aliagana na mume wake tayari kwenda kuanza maisha mapya gerezani. Mkome kwa nalo mbaya, pumbavu kabisa. Mr. Gerard Afande machozi yalimtoka, alikuwa ameingia katika dhambi ya kutegemea kwamba atamuokoa mkewe, lakini haijawa hivyo. Hakika aliumia sana. Alijinamia nje na kuangusha machozi. Wakati huo upande wa kina Samira kwao ilikuwa furaha kwamba haki imetendeka. Walitoka nje sasa, ndipo Jasmine akawaelezea ilivyokuwa ni kwamba wakati watu wakiwa wameondoka ndipo Awetu alikuwa amepata fahamu zake na kuamka. Kwa kuwa Junior ndiye ambaye alikuwa amebakia pale hospitali, akaitwa na kwenda kumwangalia. Aliweza kuzungumza naye, ndipo Awetu akawaulizia kina mama, yuko wapi mama na kina shangazi wote? Awetu wapo mahakamani, leo ndo siku ya mahakama. Mama aliniambia kwamba mimi ndiye ambaye nitakwenda kutoa ushahidi, na maana kwamba imekuwa hivyo au? Hapana Awetu, haijawa hivi, acha tu itakavyokuwa na iwe, kikubwa ni afya yako, upone tu. Hapana Junior, nahitaji kwenda kutoa ushahidi wangu. Usijali kuhusu afya yangu, lakini nataka mbaya wako ahukumiwe. Hapana Wetu, wazazi wangu wote wameshakubali matokeo kwamba liwalo na liwe tu, ukija kukaa sawa tutashtaki tu upya. Asiwezi Junior, nataka kwenda, nataka kwenda. Awetu alianza kupiga kelele akiamka kudai kwamba anataka kwenda huko kutoa ushahidi. Junior ndipo kama amemuita daktari aliyekuwepo pale kumwangalia hali yake na jinsi binti alivyokuwa amechechamaa kweli kweli, ikabidi amruhusu. Walikuwa katika viti vya wagonjwa na vya kusukumwa mpaka nje kwenye gari. Huko alipanda kwenye gari na kufika mpaka mahakamani, huku daktari akiwapo anabakia nje kwa ajili ya usalama zaidi wa afya ya Wetu.
Dr. Samila pia alifurahi, ndipo akawa amemuona daktari yule yule alikuwa amefuatana na kina Junior, alimfuata kumpa shukrani. Zaidi ya pale Awetu alipandishwa kwenye gari na kwa ajili ya kurudi hospitali kwani alipata nafuu tu, lakini bado alikuwa hajapona. Amili alikuwa amejinamia pembeni mpaka machozi yamtoka. Mke Breta akamfuata, mume wangu haupo sawa. Kwani kuna nini tena ambacho kinakusibu? Breta, nadhani mazuri haya, ndugu wa baba mmoja tunafungana kama hivi. Yule ni Jasmine Gombwe na mimi ni Amili Gombwe, ndugu wa damu kabisa, lazima niumie. Mtoto wake yule mdogo ana miaka 8 tu. Anakuja kusikia mama yake yupo jela na aliyemfunga ni mimi mjomba wake. What next plate? Ni uhasama wa vizazi na vizazi vyetu. Ni kweli, lakini tukubali na yote tu. Ndugu zetu sawa, lakini wana roho mbaya sana. Wamerithi roho chafu kwa mama yao. Preta alimkumbatia mume wake huyo. Basi sasa tuangalie mambo yetu. Maisha yetu, tuna mengi sana ya kuweza kumwandalia kijana wetu kama kiongozi wa baadaye kwa wenzie na sisi wazee wao. Ndipo sasa wakawa wametawanyika pale na kuondoka zao. Taarifa ikamfikia Alfred akiwa nyumbani. Afande Gerald alikuwa amerudi na kumueleza hali halisi. Alfred machozi yalimtoka. Aliumia sio kawaida, alilia akiwa anamlia dada yake Jasmine. Dangu anakaa jela kweli. Huyu ndiye dada ambaye niliyekuwa naye, huyu mwingine Joina wala hata simuhesabu kama ndugu yangu, naye pia namuona ni kama adui yangu tu. Sikubali, nasema kwamba watalipia hili shemeji. Yawe ni pesi la nitahakikisha kwamba nawamaliza naye Amili aonje huu chungu tena zaidi ya mimi. Asizani nahisi kwamba tutaingia matatizoni zaidi. Shemeji, nipo makini sana katika hili. Sio kwa sasa hivi, tukae kimya tu muda upite wajisahau, ndipo atakapojua kwamba si ni watu aina gani. Sawa, Joina amesema kwamba atakuja kumchukua mtoto wa akakae naye. Hata mimi kiukweli sipo sawa, nitasafiri kwenda kuongeza mafunzo wala hata miaka kadhaa hivi, hata miwili nikae sawa, ila naamini kabisa baada ya miaka 5 tutaweza kumtoa tena Jasmine. Na itakuwa hivyo shemeji yangu, tutamtoa, lakini nao pia wasubiri ni wape kujiguza nayo. Alijisemea Alfred huku machozi yakiwa yanamtoka. Basi baada ya wiki 2 ya Wetu afya yake ilikuwa imekaa sawa, ndipo akawa ameruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini Dr. Samira aligundua kitu, ndipo akamuita Preti chumbani na kumwambia, Wifi, kuna kitu lakini nimeshindwa kumueleza Wetu mwenyewe, sijui hata atalipokeaje, ila na kuambia wewe ujue. Kuna nini tena kwani? Awetu amejeruhiwa sana maeneo ya chini ya tumbo. Imegusa hadi mfumo wake wa uzazi, kitu ambacho kitamletea shida sana kuja kupata watoto. Ni Mungu tu mwenyewe ndiye ambaye anaweza, sisi madaktari tumeshindwa. Preti alishtuka maana ndiye mkwe wake huyo mtarajiwa. Wifi, mbona balaa hili? Imekuwaje tena, tutafanya nini mtoto wetu, mtoto watu maskini? Hapa sasa ndo naanza kupata picha. Huenda watu wa Jasmine ndo walikuwa wamemfanyia haya ili tu asitoe ushahidi, lakini na sisi hatuna ushahidi katika hilo. Ndio hivyo, amepona lakini tatizo hili limebaki. Na kuomba wifi ikifikia huko mbeleni tukawa salama, basi sisi tumkingie kifua wetu, ila kwa sasa hivi tusiwaambie, bado ni mdogo sana, hawezi kabisa kulipokea hili. Hakika amefanya yote kwa sababu ya kumuokoa tu Junior. Na ahidi nitampenda Wetu mpaka mwisho wangu, na Junior atamuoa Wetu. Najua lazima atataka tu kutafuta watoto, lakini Awetu atakuwa mkewe pia. Walikubaliana na maana kwamba ilikuwa imebaki kuwa ni siri kati ya Samira na Preti. Baada ya miaka 4, hatimaye siku zilienda ambapo Junior alikuwa amehitimisha mafunzo yake hayo, na si Mary wala Nuru hakuna aliweza kumuingia Junior kiasi cha kumfanya msawa Wetu. Kwa wakati wote huo Wetu alikuwa anampa kipaumbele na kumpenda kama mpenzi wake. Junior alikabidhiwa kwanza biashara na miradi ambayo wazazi wake walikuwa wakimwandalia. Pia walikuwa wamemkabidhi sasa ile fungu la urithi wa babu yake. Junior alipewa listi ya wajukuu wa Mheshimiwa Gombwe ambao yeye alikuwa anatakiwa kuweza kuwaongoza kuhakikisha kwamba anawapa kipaumbele. Waliandaa sherehe, wakakutana wajukuu wote ambapo jumla walikuwa ni 5. Kaka mkubwa alikuwa ni Junior akifuatiwa na dada ambaye ni Nuru. Pia alikuwepo Ehmedi mtoto wa pili wa Samila na kufuatiwa na Helena mtoto wa Jasmine pamoja na Amasi na Love watoto wa Joina. Jumla walikuwa wajukuu 6 ambapo wote walikuwa wanatakiwa kumwangalia Junior kama kaka mkubwa na wa kuwaongoza kuhakikisha kwamba wote wanakuwa na maisha mazuri kama alivyokuwa ametaka babu yao hayati Mheshimiwa Gombwe. Siku hiyo ya sherehe walianza kwa kumwombea Mheshimiwa Gombwe, ambapo walikuwa wamefika viongozi wa Kongo wa serikali waliokuwa wakifanya kazi na Mheshimiwa Gombwe.
Katika viongozi wao wakongwe walimpendekeza Junior kuingia katika masuala ya siasa kama babu yake alivyokuwa akitaka. Ilikuwa ni jambo ambalo Junior kuliweka kipaumbele sana, lakini wazee wale walisema kwamba watakisha kwamba na kwa hivyo maana anafaa kuwa kiongozi. Pia katika sherehe hiyo alikuwa amehudhuria Afande Gerald, kwani naye alikuwa amesharudi alipokuwa amekwenda kuongeza ujuzi, hivyo alifika kwa niaba ya mtoto wake Helena. Baada ya sherehe ile ulipita mwezi mmoja, Junior aliweka mambo yake sawa. Ndipo baada ya hapo alihitaji kwenda Kigoma kwa kina Awetu kwa ajili ya kupata baraka za wazazi ili warudi kufunga ndoa. Wazee wa Junior kama baraka zao, na siku ya safari walikuwa wamesindikiza hadi uwanja wa ndege, ikiwa ni baada ya miaka 5 tokea waondoke. Sasa wanarudi huku Junior akiwa tajiri sio kawaida. Hata bibi Awetu alibadilika kabisa kimuonekano, alikuwa sasa mzuri, anavaa mavazi mazuri ya gharama, hakika aliendana kabisa na kuwa mke mtarajiwa wa Junior. Siku ile ile walifika mpaka kijijini na kuwakuta wazazi na kijiji wote wapo. Hakuna aliyekuwa ameamini watu wote wa karibu ambao walikuwa waliwaachaga waliwakuta. Mwenyekiti na familia yake waliwakaribisha kwa shangwe, huku wanakijiji wakiwa wanashangaa tu wanaitana. Baada ya muda mfupi palifurika watu pale nyumbani kwa mwenyekiti kwa shangao Awetu na Junior ambao wao walikuwa wanamfahamu kama Hamisi. Walikwenda na mlinzi bondia ambaye alikuwa akiwalinda. Mwenyekiti alimwomba msamaha Hamisi Junior kwa yote yaliyokuwa yametokea na pia binti yao Awetu. Hayo hayakuwa na nafasi tena kwa kijana Junior, alishasahau na alikuwa ameanza mwanzo mpya na kwa upendo. Walikaa kijijini pale kwa siku 3 wakizungumza, ndipo siku ya kuondoka Junior Hamisi aliwaita wavuvi wote mbele ya mwenyekiti, akakabidhi cheki ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya kutengeneza mitumbwi mikubwa ya wavuvi kuvua samaki. Ilikuwa ni kama kuwajibu kwa tuhuma walizokuwa wakimshutumu kwamba alipoteza mtumbwi na kuzuiliwa kuvua samaki. Sasa leo Junior alikuwa amewapatia milioni 50 kwa ajili yao. Hakika watu wale wavuvi waliona aibu na kumwomba msamaha Junior. Hakuna ambaye hakuamini siku ile msemo usemao usimdharau usiyemjua. Awetu pia hakubaki, aliondoka pamoja na Junior wake, huku makubaliano yakiwa ni wazazi wa bibi Awetu wajiandae kwenda katika maandalizi ya harusi siku chache zijazo watawasiliana. Wazazi waliachiwa na wao pesa milioni 10 kujiweka sawa pale nyumbani. Junior pia kwa hizo siku 3 alitembelea familia mbalimbali, majirani zao waliokuwa wakiishi maisha magumu, akiwa na bahasha ya milioni 5 kwa kila kaya. Hakika ilikuwa ni nuru katika kijiji hicho. Watu walimbariki Junior afanikiwe kwa kila jambo, dua za kheri zikamiminikia Junior. Basi siku hiyo majira ya jioni, Dr. Samila alitoka zake hospitali akapanda kwenye gari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Akiwa njiani, mara ghafla alikuwa ameanza kuhisi kama vile moshi, lakini hakuelewa umetokea wapi. Akawaza asimamishe gari kwanza. Sasa wakati akiwa anatafuta eneo la kusimamisha, maana alikuwa yuko barabara kuu, ndipo mara mzinga ulipuka. Ni kama vile palikuwa na bomu katika gari. Lilipuka bomu lile na Dr. Samila akiweko ndani ya gari. Barabara yote ilisimama, watu wakakimbia. Haikuwa hali ya kawaida kutokea. Bomu lile lilikuwa limechukua na magari mengine matano mbele na nyuma. Hakika lilikuwa ni balaa kubwa, tena balaa kweli kweli. Ukisema balaa nusu, basi nusu ile yake yenyewe hapo ni balaa. Mtunzi ni Mamuma Hood, director ndo mimi hapa nyuma ya mic, na hapa tunakuwa tumefika tamati ya sehemu ya 7 msimu huu wa pili wa hii simulizi yetu tamu kabisa inayokwenda kwa jina la Yatapita Tu. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 8. Tutaweka kituo katika sehemu ya 10 ambako huko tutakuwa tuna la ziada. Mpaka wakati huo niseme bye bye. Bye bye.